Tikisa kichwa kidogo.
Kula kwa jasho hiyo.
Umeona kipindi ambacho naamini mapenzi hisia, na Mipango MC anamwambia bibi wake kwamba mvumilie, mapenzi ni hisia, asishawishike na vitu vya nje. Siku moja tuko hapa mchaka mchaka na weekend Kitande Boma Mbaya. Mimi ni Kadi Bakora by the way, 87.5 Planet FM Radio Morogoro, lakini pia 99.7 pale Mwanza, Nyamagana, CCM Kirumba, Furahisha, Isamilo na maeneo yote ambayo unaweza kusikilizia radio pendo kabisa. Umeona kote huko kuna wadau ambao wanaisikilizia radio yao namba moja kabisa. Niko na Mipango MC Mwamba, sijajua na mipango gani. Inaweza ikawa jina kubwa Mipango, alafu mipango ikawa hamna, sitakuwaje?
Hivyo mipango ni mingi sana. So ila kila mpango upo kwenye nafasi yake. Yeah. Tukija kwenye swala la muziki, mimi na imani mwaka huu na imani nao sana.
Unajua nyimbo moja ya Bongo Flava anakuambia huu mwaka kufosi.
Yeah.
Na watu walifosi lakini ikawa noma.
Hatari.
Nipi plani zako ambazo unaamini mwaka huu labda unaweza kusema naenda kusuccess maisha ya muziki wangu?
Ujue mpaka kufika hapa tupo, yani ni hatua moja ambayo nimepiga imeenda sana. Kwa sababu yani si kirahisi sana mpaka kufikia hapa.
Sure.
Unajua hilo kwanza. Yeah. Kwa yani nilikofika hapa tupu, namshukuru Mwenyezi Mungu na najua hii ndo mwanzo wa safari yangu.
Hivi kuna DX alafu kuna Nivumilie na nyingine ipi ile?
Kuna siri ya mapenzi.
Yeah, asili ya mapenzi.
Yes.
DX imehusiana na mapenzi, Nivumilie imehusiana na mapenzi. Asili ya mapenzi yenyewe tayari ishajitaje. Ni about mapenzi. Why mapenzi?
Yeah, yani siri ya mapenzi, nimezungumzia mapenzi, lakini ukisema ucheki sawa, nimezungumzia mapenzi ila ipo tofauti na hizi mbili.
Siri ya mapenzi. Kwa tubaki kwenye kwa nini nyimbo hizi zote tatu zimekuwa mapenzi.
Yeah.
Why una base sana kwenye mapenzi kwenye muziki wako? Hakuna kitu kingine kusema maisha fulani hivi au huyu kafanya nini?
Unajua yani sisi kuhusu kwenye muziki ideas zinakuja wakati tofauti tofauti. Unajua blaza. So kwa hiyo kwa sasa hivi nimeamua nitoe hii style hii, lakini tunakoendelea huko itakuja mavibe, magoma vibe kuhusu maisha nini, kwa sababu ndo kazi yetu. Ila kwa sasa hivi nimeamua nitoe hiyo kwa sababu ujue mapenzi yanaongeleka sana, unajua.
Wewe ushaikuacha mapenzi mabaya.
Hapana. Sema kwenye trending za maneno nini, watu wengi sana wanalia kwa sababu mapenzi.
Mimi sijalia hata mapenzi. Iliniumiza tu lakini sijalia. Unajua unaumia kuna kulizwa. Hivyo vitu tofauti hivyo.
Yeah. So, na imani sikuombei mabaya, ila nakuombea tu asiendelee kukuliza, ila ikija kufikia sija kulizwa, oh, mapenzi yanauma bro.
Ah, wewe ushaikukosea kutuma hela? Eh?
Ila hapo umezungumzia hela na hisia, vitu ni tofauti, unajua.
Sasa ukishakosea kutuma hela utajua nini kinaumiza kati ya mapenzi au kukosea muamala. Nataka umtumie jeni ukamtumia Kadibakora kipindi ambacho hajala.
Hiyo nao noma.
Sasa tusikilize kazi hapa ya kwanza ya mwanetu Mipango MC inaitwa Nivumilie. Tukirudi hapa Mipango ataenda kuiperform hii kazi live kabisa kutoka hapo ambapo ulipo Dumila Stand Up. Bwana Dumila Finest.
Yeah.
Uzao wa Dumila.
Yes, sema nitakuwa labda mbinafsi sana nikisema Dumila peke yake.
Nikaa kwenye mic vizuri.
So mi Magole.
Magole State.
Yeah, lakini kwa sasa hivi no, Magole.
Kuna Magole alafu kuna Magole State.
Kuna Magole State hapo kuna Magole. Yaani Magole ni kabla hujafika Dumila.
Si ndio njapanda Turiani state?
Yeah. Ndio nilikotokea kule, lakini kwa sasa hivi nipo Dumila.
Okay.
Yeah.
Tusisikilizie kwa mbali, tusikilizie kwa karibu kabisa hii kazi.
Sema kipi nikufanyie hadi wabaya watuchukie, na penzi letu lisonge, wambea waone donge, chuki nichukie, roho yangu niachie.
Ni bana, tulikuwa tunapiga story na mzee wangu Mipango MC. Mipango kama mipango.
Yeah.
Ukaniambia mipango ni mingi sana.
Of course.
Nivumilie.
Yeah.
Hivi hizi zipo kwenye EP au?
I know, nimeachia moja moja tu.
Hii ni moja moja tu.
Ah, hizi ni ngoma moja moja.
Yeah.
So kwamba ndo EP.
No.
Okay.
Hapana.
Hauna mpango wa kutoa EP au ushai kutoa EP?
Ah, hivyo vitu vipo lakini kwa sasa si unajua kiuwezo wetu yani kichini chini ile bado, lakini na imani tutakuja kutoa.
Ah, kwa hiyo EP bado.
Yeah.
Album pia bado.
Album bado pia.
Na ndo ngoma zipo ngapi mpaka sasa hivi? Ndo hizi hizi tatu.
Yeah.
Ni tatu hizo hizo.
Ni tatu hizo hizo ambazo hata ukipanda mtandaoni unakutana nazo.
Na sijaona collab. Uvumilie sana. Nani anakuwa anavumilia sana kati ya mwanaume au mwanamke? Nani anakuwa na uvumilivu mkubwa?
I say hapo mwanamke ipo wazi. Yeah, lipo wazi kabisa, mwanamke atakuwa avumilie sana.
Mwanamke.
Yeah.
Kwa nini sasa sio sisi wanaume? Unajua mimi naamini sisi ndio tuvumilie, wanawake na mambo mengi. Uvumilivu unapotea.
Yeah, unakuta uvumilivu unapotea. Mbona huyu vipi? Mbona yule fulani anaichi mimi sina? Unakuta anaona kukaa naye sio kweli. Yeah, kwa hiyo yani akipitia hiyo ananilia ni yote akiacha
Ama situation hapa bana DX, mida sio mingi, niko na Mipango MC by the way, Kizo 49.
Kama kumpenda ilikuwa zamani sikatai, ila mwenzangu akanitesa. Yake mapenzi alinikaba kama tai, bila kujali akanicholesha. Kama kumpenda ilikuwa zamani sikatai, ila mwenzangu akanitesa. Yake mapenzi alinikaba kama tai, bila kujali akanicholesha. Ila kwa sasa na bebi mpya nimemposti.
Unaonaje hilo swala pia kwa vijana sasa hivi? Kwa mfano mimi hapa labda nimemwacha mpenzi wangu, labda inawezekana pia yeye kaniacha mimi, afu nikaanza kupost sasa. Kwanza mwenyewe nilikuwa basi tu.
Yaani siku zote kuna kasumba kama jinsi ambavyo umeongea. Kuna kasumba kwamba yule ambaye ameachwa, si ndio? Anataka amuumize yule mwingine kwa kumuonyesha kwamba wewe ulikuwa si mali kitu, lakini mimi nina uwezo zaidi ya hapo.
Kwamba watu wapo,
Kwamba watu wapo zaidi ya kwako wewe.
Hiyo inajenga kweli hiyo?
Ukitizama katika maadili yetu haijengi, lakini ndio hivyo. Imeshatapakaa kasumba kama hiyo.
Watu wanaamua watambe sasa. Bana hatari sana. Na about last week nilikuletea nyimbo ya P Wanako inaitwa Umri Unakwenda na iko na Sina Jina. By the way utajisikilizia zote hapa ndani. DX. Hii idea DX ilitoka wapi mzee wangu?
Wanavyotupiana vijembe nini, nikamua nipatie umuhimu. Unajua sisi tukipata kidogo kinjia, hiyo njia tutaipita itakuwa kubwa kinoma yani.
Kweli. Sasa msikilizaji wa Planet FM Radio kutoka hapo ulipo ambao sasa hivi unasikiliza radio, unaweza kutupigia simu sasa hivi na kutuma jumbe fupi ya maandishi kupitia 0766 40 33 40. Unaweza kutuma hapo jumbe fupi ya maandishi, unaweza pia ukanipigia ukaniambia hizo ngoma mbili ambazo umezisikia za ndugu yetu hapa Mipango MC, umezisikiliziaje? Ziko kwenye sound gani? Mwamba anakuja kuja, Mwamba anaweza, au Mwamba anajitahidi kabisa, au Mwamba hajui kabisa mziki aachane nao. Utakuja kutuambia wewe hapa, maanake kila mtu ana masikio yake bana, ama nini? Mimi na sikio langu la mziki, Kitale pale ana sikio lake la mziki, bana director hapa ana sikio lake la mziki, Faza pia Asili, meneja wa Asili TV, zile YouTube pale, na ndio unamsupport pale. Una own mpaka wasanii wa gospel.
Wa gospel wapo akina Steve Kinyenye, wengine wa makanisa ya RC, ya TAG, msanii mmoja mmoja.
Okay.
Lengo na madhumuni ni kunyanyua vipaji vya wasanii. Wasanii katika mkoa wa Morogoro wako wengi sana. Na tunashukuru sana kama hivi Radio Planet kukaribisha na kuweza kuzungumza ili na lile na wengi kujua kwamba nini kinafanyika.
Ni bomba mbaya. Kuna muda mtu anaweza kumsikiza kwenye record alafu bado kwenye show inakuwaje tujajua. Kwa hiyo anaogopa hata mshabiki au msikilizaji au shabiki wa Mipango kupiga simu sasa hivi anaweza kutoa comment ambayo tofauti. Inawezekana amesikiliza audio akasema ni mkali, hasa bado hajasikia kwenye show live ama nini bana. Sasa hivi tumsikilize Mipango MC hapa, anamwachia mic number 2, mic number 2 ya kwako mzee wangu Kitale.
Twende. Hakweli ukiona ndoa imedumu mwanamke amevumilia. Mimi nasema ukiona ndoa imedumu mwanamke amevumilia.
Basi nivumilie mam, univumilie mam, basi nivumilie mam, univumilie mam. Twende asema kipi nikufanyie hadi wabaya watuchukie, na penzi letu lisonge, wambea waone donge, chuki nichukie, roho yangu niachie. Sema yani tumependana wenyewe, kwa nini tufuatilie? Yani mmesikia nyi vijuso, penzi halitofika mwisho, kitatutenganisha kifo, ila sio vyenu vitisho vitisho. La la la, sikia na change, au sio? Kama kumpenda kwa zamani sikatai, ila mwenzangu akanitesa, yake mapenzi yalinikaba kama tai, bila kujali kanicholesha. Kama kumpenda ilikuwa zamani sikatai, ila mwenzangu akanitesa, yake mapenzi yalinikaba kama tai, bila kujali akanicholesha. Mwambieni kwa sasa na bebi mpya nimemposti twe atena status WhatsApp Insta ukamuone na wewe. Oya unalo dada sulivyo nichiti ukazani umenikomoa, nasema utaisoma namba ndio kwanza na enjoy unazidi kufuba. O jamani DX sina mpango na wewe tena. O jamani DX sina mpango na wewe. Sikia hii. Nauliza mapenzi kwa nini nini, mapenzi ni kitu gani? Ona mbona mapenzi ya siku hizi hayapo kama zamani.
Zamani.
Nauliza mapenzi kwa nini nini, mapenzi ni kitu gani? Ona maana mapenzi ya siku hizi hayapo kama zamani. Maana mapenzi hayatabiriki, yani unaweza penda kwa dhati eti ukazama titi fotati, hakumbeweza kwenda kuovertake. Mama mapenzi hayatabiriki, yani unaweza penda kwa dhati eti ukazama titi fotati, hakumbeweza kwenda kuovertake. Oya mapenzi naweza yakakufanya zezeta, kipindi unalia kunaweza kwenda cheka. Sikia, ona ukiwa una mapenzi yatakutesa, ukipata pesa mapenzi unayateka. Sikia, ona asili ya mapenzi eti nani anaijua? Nauliza asili ya mapenzi nani anaijua? Anaijua nani?
Mapenzi yenyewe.
Sikia, eti mapenzi pesa, leo mapenzi noti.
Mapenzi noti.
Eti jamaa bila ya pesa huwezi pata penzi. Ona mama, mapenzi pesa, leo mapenzi noti. Yani bila ya pesa huwezi pata penzi. Mwezenu nishaona watakilia, ona wengine wakifurahia sababu ya mapenzi. Sikia, mwezenu nishaona watakilia, ona wengine wakifurahia sababu ya mapenzi.
Tupo mpaka asubuhi, tupo.
O jamani, nataka kuruka mpaka asubuhi leo.
Sasa hivi ni saa 6 kamili. Tunaenda tunarudi. Tunaenda tunarudi. Sasa hivi saa 6 kamili.
Au sio?
Mpaka asubuhi tunafika.
Planet FM.